Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi. Ama baada ya kumshukuru Allah mwingi wa rehma na kumtakia ziada za rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea jinsi ya kuweza kufunga kesi au kuzima kesi, lakini sehemu hizi tumeziweka kwa vipande vipande, kwa sababu pia kuangalia video ndefu sometimes tunaona inachosha sana, ndio maana tunakuwa tumeziweka vipande vipande. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, lakini pia ili tusikuchoshe wewe mtazamaji wa sehemu zetu hizi, tukazipunguza kuziweka vipande vidogo vidogo kwa ajili video ndefu zinachosha mno. Basi sawa, hii ni sehemu ya kwanza, jinsi ya kuweza kuzimisha kesi. Naam, ndugu, kama una kesi ama unakabiliwa na kesi ya aina yeyote mahakamani, mtaani, popote, basi pita njia hii ili kuweza kudhibiti kesi hiyo insha Allah. Naam, nenda katafute kitambaa cheupe, kisha andika makoo hayo ambayo unayaona hapo yakiwa yapo mawili. Ukishaandika katika makoo hayo kwenye kitambaa hicho, nenda katafute chungu ambacho bado hakijaweza kutumika, kisha nenda katafute mti unaoitwa mbarika. Naam, utakaanga makoo hayo kwa mti huo unaoitwa mbarika katika chungu siku ya Jumanne au siku ya Jumamosi insha Allah. Ukishamaliza kukaanga yale majivu ambayo utakuwa umeyapata sasa yaliyotokana na mti huo wa mbarika na kitambaa hiko, majivu hayo utatafuta kitambaa cheusi utayafunga insha Allah kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninakuomba mimi ninakusudia kufunga kesi yangu inayonisumbua. Naam, ukishafunga katika kitambaa cheusi, basi utakwenda kutelekeza majivu hayo ambayo umeyaandika, ambayo umeyachoma ukaenda kuyasambaratisha. Sasa majivu hayo ni sharti lazima wakati unakaanga uwe umewaandika watu ambao unawakusudia katika kesi, au watu ambao unafanya nao kesi, au watu ambao wanakusumbua sana katika kesi insha Allah. Basi ukitumia njia hiyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Naam, hiyo ni njia ya kwanza ambayo tumeona tuweze kukuelekeza, huenda ikakusaidia. Tumia tu mfumo huo kwa uwezo wa Allah, basi utaweza ukakusaidia. Naam, kitambaa hicho utatafuta kichuguu. Tunaposema kichuguu, naam, naamini wengi tunakifahamu. Kichuguu ndicho utakachokwenda kutupa fundo yako hiyo ambayo umechanganya mchanganyiko huo. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kesi hiyo itazimika, itazimika, itazimika kabisa. Lakini pia tumegawa vipande hivi katika sehemu mbalimbali kwa ajili tu watu pia tunatofautiana. Unaweza kutumia njia hii wewe isikusaidie, lakini kuna njia nyingine ikaweza kumsaidia mwingine. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, lakini pia usikose kuweza kufuatilia katika sehemu ya pili, kwa sababu pia wewe waweza ukatumia njia hii ya mwanzo, lakini kutegemeana na nyota yako ikafeli kufanya kazi. Ama wewe unaweza kutumia njia hii moja tu, basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala njia hii ikakusaidia ikafanya kazi vizuri kabisa bila ya shida yeyote. Kwa hiyo iwapo itafeli njia hii, insha Allah tumia njia ya pili ifuatayo. Salamu alaikum wa rahmatullahi.